Kwingineko, wakazi wa eneo la Mweiga katika kaunti ya Nyeri wameandamana wakililia haki kuhusu mauaji ya mfanyibiashara aliyeuawa na watu wanaodaiwa kulipwa shilingi 160,000 na babake. Martin Munene sasa anaarifu kutoka Nyeri.
Wakiwa na matawi, mabango na picha za marehemu, wakazi hao wanasema kuwa wamesubiri sana waliotekeleza mauaji hayo kukamatwa. Mshtuko kwao ukiwa kuwa mmoja wa washukiwa ni babake marehemu.
We thought one month imeenda chini, hatujaona mtu ameshikwa, but to hear the father participated in this, it really, to us, it's so painful to lose a friend. For me, he was a friend and a customer. And I feel, even today, I feel the loss of Mwangi in my life.
Wakazi hao wanasema kuwa wanataka haki itendeke kesho pale washukiwa watapofikishwa mahakamani.
When it was reported that wameshika waliohusika na kifo cha Mwangi, tunataka kushukuru Mungu na kuwashukuru and kesho wanaoenda wanarudishwa kule kotini, and all we can say ni justice be served.
Tomorrow we are appealing to the government and to the judiciary not to grant him bail, because when he is granted that bail, he will be a threat to the community and our security will be threatened.
Kutokana na ripoti za maafisa wa upelelezi, babake marehemu Wang'ondu Kanini alilipa shilingi 160,000 huku akidaiwa kumpa dereva wake shilingi 20,000 kuwalipa watu kumwangamiza mwanawe Daniel Mwangi. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.